Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Bile baba mtaalamu fundi manyumba.
Yeah.
Alon.
Okay. Baba Levo, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na furaha leo tumefika hapa kwa siku ya wapendanao. Na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu. Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone. Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Sutibega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International, wao pia wamewezesha hali hii. Yeah.
Mke wako amevalishwa na nani Baba Levo?
Nasema ni Magic Builders International ndo wamewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Sutibega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida.
Levo, B Levo.
Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni 2, milioni 2 ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani 2M. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana. So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia ni waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia H Baba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka. Umeona bana? Yes. Yeah.
Moja tu ambaye amealikwa usiku wa leo, tunategemea kumuona.
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba H Baba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi hadi pale na ukasema unatamani atafanya naye collab. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinavyoendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa.
Okay.
Ukitutafutia sababu, ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is, kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake. Lakini kaja akapewa sijui milioni 1.800,000, karudi tena kaadi ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhaho, ndo yeye. Umeona kwa that is yes.
Okay. Baba Levo ni mtu gani, mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi?
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi. Huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Ngoja tukaangalie show. Mahaba ni nini?
Bwana, hebu zungumza.
Sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti ya Ruby. Hatujawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Mama Ruby.
Tusalimie tu Mama Ruby.
Mama Ruby tusalimie.
Waambie mambo zenu.
Mama Ruby, mambo poa mzima.
Poa inakuaje?
Ni kitu gani ambacho una enjoy kutoka kwa Baba Levo?
Inatosha, mnatoka nini? Aongeaje?
Kidogo tu.
Nimemkata ulimi.
Unavyozidi kupania ndo na complicate mambo, but mimi naamini kwamba unavyozidi kuwa simple ndo unapendeza. So kama nimependeza it's because I'm simple. Thank you.
Nilitegemea kwenye red carpet nitamwona Irene pamoja na shemeji. Why kwa peke yako?
Amesafiri jamani, shemeji amesafiri.
Okay, Chidi Benz.
Sorry. Hi.
Ndari habari.
Mambo. Happy Valentine.
Ah, asante sana, nashukuru. Happy Valentine.
Happy Valentine. Safi.
Umependeza
Asante na wewe pia.
kweli, walai.
Ndio. Wallahi nakuapia.
Mambo nasemaje? Lakini shwari, naona kimya, hatutafutani bwana.
Fresh. Shwari. Kipo tu. Tupo bwana.
Mi namba nilipoteza, unajua kipindi kile.
Tutapeana. Hapa tunarekodiwa ujue Chidi.
Ah, sio
Chidi.
nasema tu namba nilipoteza, kwa tutatafutana, sio tutapeana, tutatafutana.
Tutapeana leo leo si mahaba ndindindi.
Sasa leo nikiingia kwa tupatani, hatuonana. Eh bwana, poa, eh bwana, eh.
Okay, Irene Paul alikuwa anazungumza na Chidi mawili matatu. Umeniambia shemeji?
Amesafiri.
Yes, amesafiri kikazi, kwa hiyo ndio maana niko peke yangu.
Irene, umekuwa ni mtu wa kuficha sana mahusiano yako, sio mtu wa kuexpose. Hii ni kwa sababu gani?
Kuna tofauti ya kuficha na privacy. So sio siri, kwa sababu ukisema naficha maana yake namweka kwenye kikapu, unanielewa? Lakini majirani wanatuona, marafiki wanatuona, watu wa kazini kwake wanatuona. Only that hatuaniki hadharani.
Leo ni siku ya mahaba ndindindi. Ni kitu gani ambacho unakitegemea sana kwa Zuchu na siku ya leo?
Nimesema kwamba mahaba ni matamu, na kwa vile ametushawishi ni ndindindi, basi nimekuja kama dada mtu nimjue shemeji yangu.
Story mitandaoni ilikuwa kuwa Zuchu anatoka na Diamond na vitu kama hivyo. Ulikuwa unaamini
We. Kwa hiyo leo wataonyesha hapa? Eh? Wataonyesha? Haki kama anatoka naye si niwaonyeshe leo. Kwa hiyo kama anatoka naye mimi nategemea tuone hapa.
kuona wawili hawa?
Lakini si nataka kuona kama kweli ndiye, naomba kuona.
Labda take yako kile ambacho Zama amekifanya kwa mumewe, akamwekea bango nini siku ya leo.
Nafikiri kuna watu wengi ambao wanafanya mambo mengi sana na kila mtu ana njia yake ya kuonyesha upendo wake. So kama yeye ndo njia yake basi safi.
Kidogo tu
Okay, anyways, mimi nikushukuru, uende ndani ukapumzike sasa.
Jamani msiweke hiyo, I was just kidding. Wadogo zangu, we kaka wa kamera uko serious sana. Nakwambia.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now